Ni Jumanne ya tarehe 23 mwezi wa 10 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Magufuli, Museveni walivyoipania AFCON. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Man United macho kodo kwa Ronaldo katika michuano ile ya CAF Champions League ambapo timu hii ya Manchester United itawakabili hawa Juventus kutoka huko Italia. Na gazeti jingine katika gazeti jingine siku ya leo Jumanne ya tarehe 23 mwezi wa 10 2018 ni gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inasema Zahera asema ajibu hana mpinzani Bongo. Na mzee Akilimali asema Mo karudi Simba tutawapiga. Hiyo ni mzee Akilimali. Na habari nyingine katika gazeti nasema ni nje ya ula ukurugenzi wa ufundi ni huko TFF. Ndio gazeti la Tanzanite likiwa limepambwa na habari hizo kubwa tatu. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema mzee wa always next time aula TFF ni Ami Ninje akiteuliwa kuwa mkurugenzi wa ufundi wa TFF. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo arejea Old Trafford ni wakati akipambana na timu yake ya zamani Manchester United. Na habari nyingine katika gazeti nasema rekodi ya Ikangaa yavunjwa baada ya miaka 29. Mrithi wa Kuuli huyu hapa. Nani huyo? Basi tunua gazeti lako hili la Tanzania Daima uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti la Jamvi la Habari lenyewe linapamba na habari kubwa inasema Okwi Kichuya kumfuata Samatta Ubelgiji ni baada ya kutajwa kuwaniwa na timu ya KRC Genk ambayo anachezea Mtanzania Mbwana Samatta. Hivyo wachezaji hawa wawili wameweza kutajwa Okwi na Kichuya kuwa watamfuata Samatta endapo zile taratibu tu zitakamilika ama zitakuwa official katika klabu hiyo ya Simba. Na Simba wenyewe wamedai kuwa hawawezi kumzuia mchezaji yoyote endapo anahitajika na timu yoyote kutoka huko nje. Habari nyingine katika gazeti nasema Basata yakanusha kumuita Wema kumhoji. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mr Blue apagawisha Fiesta Tanga. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Kocha Real Madrid akalia kuti kavu. Ni Julen Lopetegui akiwa amepewa mechi tatu sasa, tayari ameshadondosha mechi moja na sasa amekalia kutikavu ndani ya klabu hiyo, huenda muda wowote akatimuliwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Neymar azipa pressure Real na Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 20, zote zikitajwa tajwa kuwa zinamng'ania. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema China aipa mchongo Stars. China aipa mchongo Taifa Stars. Na habari nyingine katika gazeti nasema bao la utata Simba la mng'oa mwamuzi. Ni mwamuzi upi na bao lipi hilo la utata lililofungwa? Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani na maamuzi hayo yalitolewa lini, basi uweze kujua zaidi endapo utanunua gazeti lako hili la Mwananchi katika ukurasa wa mwisho kabisa utaweza kujisomea habari hiyo kwa urefu kabisa. Na gazeti jingine ni gazeti Jamhuri lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema ninataka ushindi, asema Rais John Pombe Joseph Magufuli JPM asema nataka ushindi. Ni baada ya kukutana na timu ya taifa Taifa Stars Ikulu. Werrason alivyoitosa Wenge. Werrason alivyoitosa Wenge Muziki ni katika ukurasa wa mwisho kabisa, ni ndani ya gazeti hili la Jamhuri leo Jumanne tarehe 23 mwezi wa 10 na mwezi wa 10 2018. Basi tuweza kujua namna gani alivyoitosa Wenge Musica. Huyo ni Werrason huyo. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema wachezaji Simba noma. Noma nini? Basi nunua gazeti lako hili la Habari Leo uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na kocha Simba atambulishwa AS Kigali. Kocha Simba atambulishwa AS Kigali. Huyu ni kocha msaidizi wa Simba Irambo na Masudi Juma ambaye alisitishwa mkataba wake ndani ya klabu ya Simba, sasa ameweza kutambulishwa rasmi katika klabu ya AS Kigali huko nchini Rwanda. Na habari nyingine katika gazeti nasema makocha wa Jerumani wawanoa wanajeshi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Amin nje mkurugenzi mpya TFF. APR yatoa mchezaji bora.
APR yatoa mchezaji bora. Mchezaji bora wa nini? Basi nunua gazeti lako hili la Habari Leo uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenye likipambwa na habari kubwa nasema Sule avunja rekodi ya Ikangaa, na ni katika upande wa riadha hiyo. Ligi kuu ni moto. Ligi kuu Tanzania bara ni moto. Basi kujua huo moto unakuwa namna gani ama imeandika kupitia kiasi, kufikia kiasi gani, basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania uweze kufahamu kwa undani kabisa. Katika upande wa burudani, Alikiba afanya surprise Tanga. Ni surprise gani hiyo? Basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga yaendeleza kuitesa Simba. Yanga yaendelea kuitesa Simba. Ni namna gani inaitesa katika dini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti Majira leo Jumanne ya tarehe 23 mwezi wa 10 2018 ni Amini Nje, mkurugenzi mpya ufundi TFF. Mzee wa always next time, basi ameweza kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa ufundi TFF. Zahera ataka mabao zaidi Yanga, Akilimali ashukuru Mo kurudi. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Yanga yasema taifa iwe jua, taifa iwe jua mvua hatupoi. Taifa iwe jua mvua hatupoi, yasema ni uwanja wao wa kuvuna pointi 3. Tofauti na hapo timu zisubiri kwao. Ni Yanga wakijitapa ama wakitamba kuwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hawataacha kuwatandika ama kuwachapa wowote watakao kuwa wanaingia katika uwanja huo, vinginevyo wasubiri huko kwao waweze kwenda kusimama huko kwao. Basi habari nyingine katika gazeti hili nasema Osebs asema umakini shida striker Simba. Na habari nyingine nasema gazeti yasema hatushindani mabao na Aubameyang. Gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine, gazeti Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na pamba na habari kubwa inasema Yanga ya sepa na striker Kiwembe. Ni muda mchache baada ya timu yake kuikabili Simba Sports Club. Wazidi kete Azam FC waliokuwa jukwaani wakimwinda. Boko ampa kiburi Mbelgiji. Ni kiburi gani hicho ambacho ameweza kumpa Boko? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na beki Yanga afagilia mbinu za Papa Zahera. Na habari nyingine nasema Oku yasema tuna kazi kubwa kupata mabao mengi. Hamtaamini. Basi kitu gani hicho? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kufahamu kwa undani kabisa. Na Ribery nje Bayern Munich ikiwavaa Wagiriki. Na upande wa mwisho wa gazeti la Bingwa napamba na habari kubwa nasema Vidic asema Drogba ndiye kiboko yangu. Na Spalletti aibwatukia AC Milani. Ribery nje Bayern Munich ikiwavaa Wagiriki. Na habari nyingine nasema Klopp acharuka, ataka Huddersfield wapigwe nyingi. Na habari nyingine katika gazeti nasema hamtaamini, Mourinho awaambia Juve waiulize Chelsea kilichotokea Stamford Bridge. Rekodi za mbana Ronaldo, Pogba atanguliza msamaha Turin. Hilo ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho. Na katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti wenyewe unapambwa na habari kubwa inayosema mtakoma huku ajibu kule Kagere. Haya. Mbelgiji shangwe tupu Simba. Namna gani? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti ili uweze kufahamu kwa undani kabisa. Lile bao la Kideoni la mvuruga Jaap Stam. Na habari nyingine nasema Mourinho kumbe bado anahitajika. Kwa Mkude Feitoto anasubiri unaambiwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kajala Masanja aamua kujiachia mzima mzima. Namna gani hiyo? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti ambayo inapamba gazeti hili inasema mtakoma huku ajibu kule Kagere. Na kwa sasa Ajibu anahusika katika mabao 11 ya Yanga msimu huu, amefunga matatu, ameasisti magoli 8. Na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika gazeti hili linasema Azam FC inaongoza ikiwa na pointi 21 ikiwa imecheza michezo 9. Yanga inashika nafasi ya pili ikiwa na michezo 7 ikiwa na pointi zake 19. Simba Sports Club imecheza michezo 8 ikiwa na pointi 17. Sawa na Singida United inayoshika nafasi ya 4 ikiwa imecheza michezo 10 na pointi 17. Mtibwa Sugar na michezo 10 ikiwa na pointi 17 katika na ikiwa imecheza na michezo 10 ikiwa katika nafasi ya 5. Na kesho na mechi zijazo